Wengi wanajiuliza kifo ni nini? Ya pili, wanajiuliza mtu akifa anaenda wapi?
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the proud of Africans.
Wengine wametamani kufanya utafiti kwenye sayansi lakini wameshindwa kujua siri za kifo. Wengi wanajiuliza kifo ni nini? Ya pili, wanajiuliza mtu akifa anaenda wapi? Please subscribe to this channel Prado TV ili upate information zote ambayo sisi tunatoa. Tunafanya utafiti ili ujue zaidi kuhusu zile vitu ambayo watu wanajiuliza maswali. Please subscribe to this channel and share this our video by Al Hassan Prado. Leo tutajua mtu akifa anaenda wapi? Je, akizikwa ata roho yake ataenda wapi? Please subscribe to this channel. Thank you. Kifo ndio swali ambaye wengi wameshatamani kujua siri zake. Wengine wametamani kufanya utafiti kwenye sayansi lakini wameshindwa kujua siri za kifo ni nini. Lakini hakuna chochote ambaye Mwenyezi Mungu alikataa kumwambia binadamu akiumba Adamu. Alimwambia binadamu kila kitu ambaye itafanyika kwa maisha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefafanua zaidi kuhusu kifo kwenye vitabu zake. Ukisoma Bible ama ukasoma Korino, zote Mwenyezi Mungu amefafanua kuhusu kifo na maana zake, lakini sio kama kwenye Quran. Kwenye Quran Mwenyezi Mungu amefafanua zaidi ni vipi mtu akifa anajisikia. Fanya ni wewe ndio unakufa sasa, nataka nikupeleke kwa ulimwengu fulani ambaye iko tofauti. Mtu anaweza gonjeka kwa muda mrefu zaidi ama kwa muda chache, lakini ile siku ambaye mtu anafariki ama mtu anaaga, anaama hapa duniani, utasikia mwili yako inarudi normal kabisa, mpaka utastuka wewe mwenyewe udhani umepona, ama unaweza simama ukatembea zaidi, ama uongee na wale mafamilia wako. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, ile time ya malaika wa kutoa roho ikikufikia wewe pale mahali umelazwa hospitali, Mwenyezi Mungu amesema kwenye Quran, kila mtu ataona na macho zake kama malaika Israel anatoa roho yake. Lakini kitambo uone malaika wa kutoa roho amekufikia wewe, unaenda kuonja mauti, Mwenyezi Mungu atastop mdomo yako, wala hautaongea wala hautamwambia mtu yeyote kuna chenye naona ambaye sijawahi ona kwa maisha yangu. Na vile vile operation ama sayansi ya Mwenyezi Mungu na malaika wake kutoa roho ya binadamu ni uchungu zaidi. Hakuna mwenye aezi ingia kwenye mauti bila kupata uchungu ya mauti. Uchungu ya mauti ni kubwa zaidi, ama naweza ongea kwa lugha nzuri, inazidi sana uchungu ya mauti. Basi pale mahali umelazwa hospitali ama kwenye nyumba yako, utaona uchungu ikishaisha, basi utaona unakuwa two different. Utakuwa uko na part mbili ambaye moja iko chini na ingine imesimama tofauti. Wewe utajiuliza mbona iko hivi? Baadaye wewe utasikia kama unalala, kama unaota, na utasikia wengine wanalia, ama utasikia wengine wanakupeleka mahali kuna baridi zaidi. Utasikia watu wanalia, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, utasikia wale mafamilia wako wote mahali wanalia, ama ukitamani kuona mmoja wao, Mwenyezi Mungu atakuletea na utaona live. Utatamani sana kuamka ili utembee kama kila siku unatembea, lakini itakushinda. Utaona mwili yako ni nzito hata kuliko nyumba yako ambayo ulikuwa unaishi. Baadaye utastuka, usingizi ya maajabu Inakupeleka polepole mpaka utalala kabisa. Basi hizo vitu zote ambayo watu wanafanya kwa matanga yako, watu wanapika, watu wanakaa chini, watu wanaongea, watu wanatengeneza manguo, masanduku, manini, hizo vitu zote utakuwa unaona kwenye ndoto. Hiyo ni ndoto kubwa sana ambayo utakuwa unaona hizo vitu zote, hizo vituko ambayo binadamu anafanya, lakini wewe utajiuliza maswali nyingi zaidi mahali unaota hizo ndoto. Utajiuliza maswali hapo kwenye ndoto, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, kumbe hizo ndoto ni za ukweli. Lakini chenye itafanya ustuke zaidi, akili yako mahali unalala itakuwa inakumbuka mambo mengi zaidi, zile machafu ama mazuri ambayo ulikuwa unafanya ulimwengu. Lakini utasikia uko kwa usingizi nzuri zaidi, lakini ndoto ambayo unaota ndiyo mbaya zaidi. Hizo vitu zote zitafanyika mpaka utaota. Sasa ndio huyo watu wamesimama wengi, wamesanyika kwenye kaburi lako, unapelekwa kwenye kaburi ndani ya mchanga, watu wanamwaga mchanga kwenye mwili yako, lakini utatamani kupiga nduru, lakini hakuna mwenye atasikia hata kidogo. Kama maajabu ya Mwenyezi Mungu, basi utastuka umeamka, utasikia miguu za watu wakiondoka, utajiuliza ni nini hiyo? Basi utatamani kusimama ama kushika ile remote yako ya kufungua TV yako ambayo ulikuwa unajienjoy nayo maisha kwenye ulimwengu, lakini utastuka mahali uko in a different place. Utasikia mchanga inanuka, rangi inanuka, mbao zinanuka. Sasa utajiuliza, je, niko wapi? Kama maajabu ya Mwenyezi Mungu ndio utastuka, basi uko kaburini. Ndio utatamani kupiga nduru, lakini malaika zitashuka wawili, watakuuliza maswali, wewe mtume wako ni nani? Mitume za Mwenyezi Mungu wote ni wakina nani kutoka kwenye Adam? Na Mwenyezi Mungu mwenye ulikuwa unaomba ni Mungu aina gani? Hapo ndio sasa adhabu zitaanza. Zile matendo ambayo ulikuwa unafanya huku ulimwengu, sasa utaanza kulipiwa pale kaburini. Wengine wanasema mtu akifa anaenda kuishi na Mwenyezi Mungu kule. Hapana, hakuna mwenye alishaenda kuishi na Mwenyezi Mungu tangu zamani. Siku ambaye watu wataenda kuishi na Mwenyezi Mungu ni siku ya Kiyama, siku ya mwisho ambaye watu wote watafufuka na Mwenyezi Mungu ataongea na kila mtu, atajaji kila mtu na zile matendo zake. Ndio sasa kila mtu ataona ile njia ambaye anaona. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, ukiona unateseka sana kaburini, ujue hata ile siku ya mwisho ya Kiyama pia utaenda motoni. Lakini ukisikia kaburi lako inageuka kama peponi, unaenjoy pale, basi ujue na roho yako kabisa, siku ya Kiyama Mungu atakujaji vizuri, matendo zako zilikuwa vizuri, na utaenda kuishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule Janna. Hiyo ndiyo siri ya kifo. Sasa wewe mtu asikudanganye, fanya matendo mazuri bado kama uko hapa uhai, ili siku yako ya kifo ikifika ukufe salama. Basi enjoy kwenye channel yetu Prado TV and subscribe to our channel Prado TV. May God bless you. Thank you. Bye. Kwa majina naitwa Al Hassan Prado.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the proud of Africans.